Ni sodium hydroxide ambayo tumeandaa kiasi kidogo pia. Lengo la hapa ni kwamba tunataka tumuelekeze mwalimu kwamba ameandaa swali, kaandaa solution, lakini alivyoenda lengo lilikuwa apate volume ya acid 25. Sasa katika kuandaa solution zake volume ikaleta tofauti na ile ambayo alikuwa anaikusudia. Aidha imekuwa ndogo, labda amepata 18 au amepata 20 kulingana na pipette aliyotumia, kwamba pipette ya 25 amepata volume 18. Sasa anataka apeleke volume iwe 25, anafanyaje? Hapa ndo tunachokifanya. Kwa hapa namuelekeza jinsi mwalimu anavyoweza akafanya kuweza kuipeleka volume mpaka ifike 25. Aidha ameandaa ikagoma kufika, anafanyaje? Hawezi akamwaga solution aandae tena, bali kuna njia ambayo tunamuelekeza hapa ili aweze kuitengeneza solution yake ifike 25, ile volume ya acid ambayo amekuwa akikusudia kulingana na pipette ya 25 anakuwa ametumia. Hapa tumeandaa 0.1 mole ya sodium hydroxide na 0.1 mole ya hydrochloric acid. Nadhani kwenye video zangu zingine zilizopita nilifundisha namna ya kuiandaa 0.1 mole ambayo ni molality ya acid, namna ya kuistandardize. Sasa hapa tuko tunaenda kuangalia kitu hicho. Tuna solution hizi tayari nimesha weka humu kiasi kidogo. Kuchukua pipette hii ya 25, kuchukua base yetu, kisha tutaweka indicator yetu ambayo ni POP, kisha tunaenda ku titrate kujua volume yetu italeta ngapi kwenye hizi solution zetu ambazo tumeandaa. Tumepata volume soma hapa ni 21.5. Volume ya base tuliyotumia ni 25. Volume ya acid tuliyoipata ni 21.5. Lengo nini? Lengo lilikuwa tupate volume 25 ya acid. Sasa imegoma kuleta 25. Tunafanyaje sasa hapo? Kitu cha kwanza lazima tutafute tofauti ya hizi volume. Tukitafuta tofauti hapa hizi volume, tunachukua huyu toa huyu. Tunapata tunataka tupate volume 25. Sasa lazima tuchukue ile ambayo tulikuwa tunaitaka volume ambayo ni 25, tutoe hii ambayo tumeipata. Tukitoa hapo tutapata 3.5. Kwa hiyo volume tutakayokuwa tumepata mpya ni 3.5. 3.5 hii ili tuweze kuipata ile volume yetu ambayo ni volume ya acid ambayo tunataka hiyo 25, tunafanyaje? Maana tunachukua tunatafuta volume ya maji, volume ya water ambayo tutaenda kuichanganya mle kwenye solution yetu. Volume ya water ambayo tunaitaka tunaipataje? Tunachukua ile volume ambayo umeipata ambayo ni tofauti 3.5 ambayo ilipelea ili kufika 25, tunagawia na volume husika ambayo volume tulitaka ifike 25. 25 ile pale tunazidisha na kiwango cha ile solution yetu ambayo kimebaki kwenye, tunazidisha na hichi kiwango cha volume ya asidi yetu ambayo ilikuwemo humu tulikuwa tumeiandaa, ambayo tumebakiza 210, tunazidisha hapo 210, volume yetu hii. Kwa hiyo hii kigawia pale tupata volume ya water ambayo tutaenda kuiongeza mle kwenye hichi kiwango ambacho kimebaki ni kwa hapa, tukigawia hapa tunapata ni 29.4 cm cubic.
Hii ni volume ya maji ambayo tunatakiwa tukaiongeze. Tunaongeza hapa kiasi cha maji ambayo volume yake ujazo ndio huu tuliopata hapa 29.4 ambao tumeshaupima humu, tunauongeza humu kwenye solution yetu ile ya 0.1 mole hydrochloric acid. Lengo ni kwamba tunatafuta volume yetu ifike 25 ya acid. Tutaweka humu. Kwa hiyo tayari ndio volume yetu ambayo tumeshapata solution yetu hii ambayo tukienda kuititrate tunaenda kuhakiki tuone kama volume yetu itafanya volume ifike 25 ambayo tulikuwa tumeikusudia. Tumeshaiweka solution yetu humu ndani ya burette ambayo ni ile mpya ambayo tumeiongezea maji kiasi hicho, na tayari tumeshaweka base yetu humu ambayo ni ujazo wa 25 tumeweka humu. Tutaweka kiasi hiki cha POP indicator na hapa sasa tunaenda ku titrate. Tunaona volume yetu ambayo imepatikana hapa, tumepata volume mpya ya asidi. Volume mpya ya asidi hapa tumepata ni 24.6 ambayo ni sawasawa volume hii na 25 ambayo tulikuwa tumeikusudia. Tayari hii ilikuwa inatusaidia sisi au kumsaidia mwalimu namna ya kuweza kuistandardize. Alikuwa amepata volume hii, sasa anataka isukume ifike mpaka 25, anafanyaje? Kwa hiyo hizi procedure ndio ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kujua namna gani aweze kupata volume ile. Tumeweza kuona hapa.